Majina naitwa mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Shalif Ally.
Yes.
Kituo changu cha kazi na ofisi ya uhamiaji ya mkoa Mbeya.
Naitwa mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Shabani Selemani Mwagala, ofisi ya uhamiaji mkoa wa Mbeya. Kila mwaka ifikapo Desemba 18 tunaadhimisha hii siku ya wahamaji duniani.
Ndio.
Lakini sisi idara ya uhamiaji mkoa wa Mbeya tumekwenda mbali zaidi kwa kufanya sio siku bali ni wiki ya wahamaji ambayo inaanza tarehe 15 Disemba mpaka tarehe 18 ndio kilele chake, ambao ndio siku ya leo tunaadhimisha kilele cha siku ya wahamaji duniani.
Mm. Mm. Okay.
Siku ya wahamaji duniani ilikuwa imewekwa iadhimishwe kwa malengo kwa malengo mbalimbali, hasa kukumbusha watu, I mean taasisi na vyombo ambavyo vinahusiana na wahamiaji kuweza kuzingatia na kutunza haki pamoja na utu wa hawa ambao tunawaita wahamaji.
Mm.
Kwa kifupi hilo ndio dhumuni kuu la kuadhimisha siku hii ya wahamaji duniani.
Tuko hapa kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya wahamaji duniani.
Ndio.
Sasa ni vyema mkaelewa, japo najua mnajua.
Mm. Yes.
Kwa mfano, kuna walimu anaamini kwamba mwanafunzi anajua kuliko yeye mwalimu. Kuna maprofesa anaamini wanafunzi wanajua kuliko wao maprofesa.
Yes. Ndio.
Kwa hata sisi idara ya uhamiaji tunaamini kwamba wananchi wanajua kuliko sisi, lakini ni vyema tukakumbushana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wahamaji ni nani?
Ndio.
Tunaposema wahamaji ama kwa lugha ya kigeni tunasema migrant, ni mtu au watu ambao husafiri kwa lengo la kwenda kuishi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mm. Nyingine. Yes.
Na wahamaji hawa tuna makundi mawili. Tuna wahamaji wa ndani, tuna wahamaji wa nje.
Yes.
Lakini ndugu wasikilizaji, leo mtatusamehe, hawa wahamaji wa ndani leo bado hawajafikiwa.
Yaani wale wa kutoka Uyole kwenda Mwanjelwa leo sasa tuzungumze nao hawa.
Bila shaka.
Hao leo kwa kweli hawajafikiwa, lakini leo tunalenga kuzungumzia wahamaji wanaovuka mipaka.
Mm. Okay.
Wahamaji wanaohama kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, lakini si hivyo tu,
Nchi nyingine. Mm.
kwa kufuata taratibu za nchi wanazotoka na wanazokwenda na kwa malengo yanayotambulika kiserikali.
Yes.
Hao ndo wahamaji.
Okay.
Kwa hiyo hapa kiufupi tunamaanisha wafanyakazi wa kigeni.
Okay.
Kwa nini tunaadhimisha siku hii?
Yes. Kwa nini ikawekwa hii siku?
Kwa nini ikawekwa hii siku? Na kama alivyozungumza Afande Shabani hapa, ni kwamba kwanza siku hii iliwekwa na Umoja wa Mataifa katika mkutano wake uliofanyika tarehe 4 Disemba mwaka 2000, ambapo siku hii iliweza kuasisiwa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kakubalika kwamba itakuwa inaadhimishwa kila tarehe 18 au maadhimisho ya kilele yatakuwa yanafanyika kila tarehe 18 Disemba kila mwaka.
Ndio. Yes.
Sasa kwa nini Umoja wa Mataifa aliona siku ni muhimu? Kwanza, kuna umuhimu mkubwa sana wa wahamaji kwa mataifa wanaokwenda.
Mm.
Labda tukiangalia nchi yetu kwa mfano, lengo la kwanza tunaadhimisha siku hii kutokana na kutambua mchango na manufaa ya wahamaji wanaokuja katika nchi yetu.
Okay.
Na narudia tena, sio tu wahamaji wale wanaofuata sheria na taratibu na wanaokuja kwa malengo maalum ambao wanatambulika na serikali na kupewa idhini ama vibali na serikali.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kwanza kuna manufaa makubwa kutokana na wahamiaji hawa ambao nchi inapata. Hapo baadaye nitakuja kuyafafanua hayo manufaa.
Mm.
Lakini pili, kuna swala la makubaliano ya kulinda haki za binadamu.
Okay.
Kwa sababu binadamu ni binadamu hata anapokuwa nje ya nchi, haki zake ziko pale pale.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo lengo la kwanza moja ni kwa ajili ya manufaa ambazo nchi mbalimbali watapata, lakini tutakuja kuangalia pia historia ya nchi mbalimbali ambazo zilikuwa maskini, lakini kutokana na wahamaji leo wako mbali sana.
Mm. Yes, uchumi umeongezeka.
Lakini pia swala zima la haki za binadamu. Kwa mfano tukiangalia sasa hivi kuna wahamaji ambao wanapoenda kwenye mataifa fulani wanapata shida.
Okay. Yes.
Tutakuja kulifafanua baadaye hilo.
Mm.
Kwa hiyo tunaadhimisha siku hii kwa malengo makuu hayo mawili.
Kwanza kabla ya kutambua manufaa ya uhamaji na wahamaji, moja kwa moja naomba nirudi nyuma kidogo katika kuelezea asili ya mwanadamu, ambayo asili hii ndio inapelekea kitu kinaitwa uhamaji.
Mm. Ndio. Asili ya mwanadamu. Okay.
Uhamaji ni kitendo cha kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mm.
Kama alivyoelezea hapa mkaguzi msaidizi Sharifu kwamba kuna uhamaji wa ndani, umetoka Uyole kwenda Mwanjelwa au umetoka Mbeya kwenda Dar es Salaam.
Mm.
Lakini hapa nataka kuzungumzia swala la asili ya mwanadamu. Hawezi kujitosheleza matakwa yake ya kila siku akiwa katika sehemu moja.
Yes.
Hata tukiangalia historia za huko nyuma, watu waliondoka katika maeneo yao ya asili kwenda sehemu nyingine ili kukidhi yale mahitaji yao ya muda huo.
Mm.
Sasa basi, kabla hatujafika kwenye faida, naomba nielezee sababu ambazo zinafanya hawa watu kuhama, ambao baadaye tunawaita wahamaji, kwamba kwa nini watu wanatoka China au wanatoka Zambia wanahamia Tanzania, wanavuka mipaka na kuhamia Tanzania.
Okay. Wanahama. Mm. Yes.
Kuna sababu nyingi sana katika nyanja za kimaisha, sababu kama sababu za tunaita sababu za kijamii ambao wanaita social factors.
Mm.
Kuna sababu za kiuchumi, kwamba mtu anaondoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kupata kazi ambayo employment inaingia hapo. Kuna sababu kama za majanga ya asili. Kuna wenzetu ambao wanaondoka katika nchi zao za asili wanavuka mipaka. Kwa mfano utachukulia jirani zetu wa nchi ya Burundi wanakuja hapa kwetu siku za kipindi cha nyuma, lakini walikuwa wanakuja hapa kwa sababu ya yale machafuko yaliyokuwa yametokea katika nchi zao.
Yes. Mm.
Sasa basi, sababu hizi ambazo nimezitaja chache zinazopelekea kuhama na uhamaji
Mm.
zipo katika makundi mawili. Kuna sababu, kuna faida na hasara za uhamaji na wahamaji.
Mm.
Nikijikita katika eneo la faida, faida za uhamaji na wahamaji zipo nyingi. Mathalan, swala la kukua kiuchumi.
Okay.
Okay. Katika kukua kiuchumi inasababisha mtu mmoja ambaye anatoka labda let's say unatoka Tanzania unakwenda nchi jirani ya Zambia, ukienda kupata kazi obvious utapata kipato.
Mm.
Kile kipato utakirudisha nyumbani ambao ni hapa Tanzania, na pia kitakusababisha wewe kuweza kuirun familia yako.
Mm.
Sababu ya pili, kabla sijamwachia mwenzangu mkaguzi msaidizi Sharifu aendelee, unaweza tukasema kuna sababu za faida ya utamaduni.
Yes. Mm.
Utamaduni ni swala la kubadilishana.
Okay.
Kwa hiyo utamaduni ni namna ambavyo watu wanaishi kila siku. Kuna namna ambavyo watu wa nchi jirani wanaishi, wana utamaduni wao. Kwa hivyo wanavyokuja, wanavovuka mpaka kutoka nchi zao, wanapokuja hapa wanakuja na tamaduni ambazo saa nyingine ni chanya. Kwa mfano, tunapoongelea taifa kama la Uchina, watu wake utamaduni wao ni kufanya kazi kwa bidii.
Mm. Mm. Kwa bidii. Yes.
Kwa hivyo tutakapokuwa tumekutana katika mambo mbalimbali hapa na wenzetu kutoka Uchina, tunarithi hiyo tamaduni yao na sisi inakuwa kama ni kama unavyoona sasa hivi Tanzania tunaongelea swala la kimaendeleo, tunapiga hatua kwelikweli.
Fursa. Yeah.
Hiyo yote ni kwa sababu ya kukaribisha hawa watu ambao tunawaita wahamaji, tuna adapt hizi culture zao, na ndio maana sisi tunafanya kazi kwa bidii kama Mheshimiwa Rais anavyosisitiza kila siku, na ndio maana unaona Tanzania inazidi kung'aa. Naomba nimwachie ndugu yangu Sharifu aendelee kwenye faida za uhamaji na wahamaji.
Niendeleze pale ambapo afande wangu hapa ametoka kuelezea.
Ndio.
Lakini kabla ya kuja kwenye level za kimataifa, manake kama nilivyosema awali, tuna wahamaji wa aina mbili.
Mm. Yes.
Tuna wahamaji wa ndani, tuna wahamaji wa kuvuka mipaka.
Ndio.
Tuje tu kwenye hili kundi dogo ambalo leo kwa bahati mbaya halijafikiwa la wahamiaji wa ndani.
Mm.
Tuangalie tu kuna maeneo mbalimbali ambayo kabla wahamaji kwenda katika maeneo hayo yalikuwa nyuma sana kimaendeleo.
Ndio.
Hapa Mbeya yapo na wana Mbeya tunatambua, lakini kutokana na ujio wa wahamaji, kwa mfano ndugu zetu Wakinga hawa, maeneo mengi ambao walifanikiwa kwenda kukaa yamechangamka, yamepiga hatua.
Mm. Kweli. Yes. Ndio.
Sasa tuje kwenye level ya kimataifa, wahamaji wana manufaa gani?
Mm.
Kwanza ni moja ya eneo ambalo tunapata fani mbalimbali ambazo sisi hatuna na wataalamu mbalimbali ambao sisi hatuna.
Mm.
Kwa mfano, kuna kipindi Tanzania ilikuwa hatujaendelea kuwa na wataalamu wa masuala ya mafuta na gesi,
Yes.
Ujenzi wa barabara.
Mm.
ujenzi wa barabara.
Ndio.
Lakini ujio wa wale watu, kwa sababu wanakuja kuhamia, hawakai mwezi mmoja, wanakaa muda mrefu.
Mm. Ndio. Ndio.
Tunafanikiwa na sisi kupata ujuzi mpya, kupata fani mbalimbali mpya. Kwa hiyo ujio wa wale watu inasaidia, kwa kizungu wanasema transfer of technology.
Mm.
Tunapata teknolojia mpya. Labda nitoe tu mfano hapa wa experience ya maisha. Niliwahi kufanya kazi Mererani, Arusha.
Arusha hiyo. Yes.
Kule kabla kulikuwa na uchimbaji wa kawaida ambao tunaweza kusema ni local mining.
Mm. Yes.
Lakini kutokana na uhamaji tulifanikiwa kupata wageni kutoka China ambao walikuja na mitambo ya kisasa.
Mm.
Uchimbaji wa Tanzanite kwa wale wakazi wa pale wakaanza kuchimba Tanzanite kisasa.
Okay.
Matokeo yake sasa kukawa na mafanikio makubwa sana, sio tu ya kupata yale madini, lakini pia mitambo ya kisasa, namna ya kuiendesha na namna ya kuchimba madini kisasa.
Mm. Yes. Mm.